Smart, Smart Do. We are the children, we are the children, the children of God. Come, come, come. We change our world. We have what it takes to do it smart and make it smart. Welcome to our Smart Do.
Sabalheri wanafunzi wa darasa la sita. Leo ni asubuhi njema ambapo tutaweza kuangalia kuhusu msamiati wa sehemu na za ndani, sehemu za ndani ya mwili, sehemu za ndani ya mwili. Ndio hiyo mada ndogo ya leo, sehemu za ndani ya mwili. Tunapoangalia sehemu katika darasa la tano, tuliangalia sehemu za nje ya mwili kama vile na paja na kiko cha mkono, yani kisugudi, na sehemu ya mwisho ya vidole ambayo inaitwa kitengele na kiwiko na kadhalika. Katika darasa la nne kuna baadhi ya sehemu za ndani ya mwili ambazo tuweza kuangalia, na darasa la nne tunaangalia kama vile ubongo. Ubongo, tunasema wingi wa ubongo ni bongo. Wingi wa ubongo, sehemu inayosaidia kufikiri inaitwa ubongo. Katika darasa la sita tutaangalia mfupa unaoshikilia ubongo. Mfupa unashikilia ubongo uitwaje na mwanafunzi? Fuvu. Katika darasa la sita tutaangalia fuvu. Fuvu ni mfupa unaoshikilia, yani unaosetiri ubongo. Ubongo. Na katika darasa la nne tuliangalia nyama inayoshikilia meno kinywani uitwaje? Na ufizi. Ufizi. Nyama inashikilia meno kinywani inaitwa ufizi. Katika darasa la sita tunaweza kuangalia mfupa unaosetiri, mfupa unaosetiri meno kinywani, unashikilia meno ambayo itwaje? Na utaya, ambao wingi wa utaya ni taya, ngeli uzi. Kwa hiyo kuangalia baadhi ya sehemu za ndani ya mwili tukiangalia katika kipindi cha leo, tunaweza kuangalia vile vile moyo. Tuangalie vile vile moyo. Wingi wa moyo ni mioyo, ngeli ya ui, na wingi wa moyo ni nyoyo, ngeli ya uzi. Na mimi ambayo inapatikana katika ngeli mbili, ui na uzi. Kwa wingi wake ni nyoyo, wingi wake ni moyo. Moyo ni nini? Kazi ya moyo ni na wanafunzi na kupiga na kusambaza damu. Kazi ya moyo ni kupiga na kusambaza, yani kueneza damu mwilini. Hii ni kazi ya moyo. Kiungo kingine ambacho tutaweza kuangalia katika kipindi cha leo ni ini. Ini, wingi wa ini ni maini, ngeli ni lia. Kiungo gani hicho? Ambacho ini ni kiungo ambacho urekebisha kiwango cha sukari mwilini. Urekebisha kiwango cha sukari mwilini. Huitwa ini. Kwa tofauti ya ini na figo. Figo huwa ni jozi. Jozi inamaanisha nini? Huwa ni pea, yani figo huwa ni mbili. Wingi wa figo ni mafigo. Unapoangalia figo, kazi ya figo, vile vile figo huitwa nso au buki. Amesema huwa ni jozi kwa sababu ni mbili. Unapoangalia figo, kazi ya figo mwilini ni utakasa. Kutakasa ni kusafisha, yani kutakasa damu mwilini. Hiyo ni kazi ya figo. Kiungo kingine ambacho tutarejelea katika kipindi cha leo ni chango. Chango, tofauti ya chango na utumbo. Utumbo ni ule mpana, kwa lugha ya Kimombo wanaita large intestine. Chango ni ule utumbo mwembamba.
Tumbo mdogo au mwembamba unaitwa chango, yani small intestine kwa lugha ya Kimombo. Kiungo kingine ambacho tutaangalia leo ni kiungo ambacho husafisha hewa. Kiungo ambacho husafisha hewa uitwaje wanafunzi? Kiungo kinachosafisha hewa na kinachosafisha hewa uitwaje? Na mwanafunzi, mapafu. Ikiwa umoja ni pafu. Kazi ya pafu ni kusafisha hewa mwilini. Kiungo kingine ambacho tutaangalia kipindi cha leo ni njia ya chakula mwilini, ile njia ya chakula. Njia ya chakula. Unapotia chakula mdomoni, kabla kifike tumboni, tumbo ni hifadhi ya chakula mwilini, kuna ile njia yake huitwaje na mwanafunzi? Huitwa koo ama umio. Huitwa koo ama umio. Hii ni baadhi ya viungo vya ndani ya mwili. Nikitamatisha, taangalia yale maji machungu yenye rangi ya kijani yanasaidia kuyeyusha chakula mwilini. Huitwaje na nyongo. Nyongo ni maji ya kijani, maji ya kijani, maji yenye rangi ya kijani machungu, machungu yanasaidia katika kuyeyusha chakula. Unapoangalia baadhi ya maji yanasaidia kuyeyusha chakula ama kemikali, kuna nyongo na vile vile na uhakikishe kuwa umebaini nyongo. Nyongo ni kiungo ambacho kinahifadhiwa na ini ama hupatikana kwenye ini, huitwa nyongo. Unapoangalia kuna wengu, vile vile viungo vya mwili, na kuna kongosho. Hii ni pancreas, wengu. Kuna kongosho na wengu vile vile hutoa kemikali ambazo zinasaidia katika uyeyushaji wa chakula. Kwa hiyo utaenda urejelee vitabu, uangalie picha ambayo inakuongoza kubaini viungo tofauti vya ndani ya mwili na matumizi yake. Asanteni kwa usikivu wenu.